Gharama ya nyumba zinazouzwa. Sasa baada ya taasisi kusajiliwa na kupata hiyo class 1, kwa hiyo gharama ya ujenzi mkandarasi atakuwa ni yeye mwenyewe, mshauri mwelekezi atakuwa ni yeye mwenyewe. Naamini sasa huko tunakokwenda gharama zitashuka zaidi, tofauti inaweza ikafika mpaka 5%, labda mpaka 25%, 20% ya gharama ya soko. Sasa hilo ndio jambo la msingi, na watumishi wengi wanashindwa kupata nyumba hizi kwa sababu gharama iko juu. Kwa hiyo sasa bei ya soko tukiitizama kwenye nyumba za namna hii ni kiasi gani, ni lazima wao sasa waangalie hiyo bei ya soko na kushusha gharama ili nyumba hizi, kwa sababu kampuni ni ya watumishi, ziweze kupatikana kwa bei hizi.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, nichukue fursa hii kukukaribisha sana Watumishi Housing na hasa katika mradi wetu huu wa Watumishi Housing Magomeni. Mradi huu ulianza mwaka 2015 katika ujenzi wake na ukakamilika mwaka 2018. Jengo lina jumla ya ghorofa 13 na apartment, ndani yake kuna apartment 88. Hizi apartment ni za kuishi na wakazi wake wote ni watumishi wa umma walinunua nyumba hizo, na kwenye ununuzi wengi walilipa kidogo kidogo kipindi cha ujenzi, na sehemu fulani wakaja kumalizia wakati jengo limeshakamilika, aidha kwa mkopo, na mikopo mingi imechukuliwa benki, na wengine waajiri pia waliwatolea mikopo. Mikopo ya benki ni kwa njia ya mortgage, kwa sababu hii ni property, basi waliweza kupata mortgage ya benki na wanaendelea kulipa kidogo kidogo hadi leo, na wengine wameshamaliza, na utaratibu wa kuwapatia hati pia unaendelea katika Wizara ya Ardhi. Mheshimiwa Waziri, mradi huu baada ya kukamilika pia umetoa eneo la biashara ghorofa ya kwanza na sakafuni pale. Alafu pia basement kule chini kuna sehemu za kupaki magari kwa ajili ya wakazi wanaokaa hapa juu. Na kama ulivyoona pale nje ni kwa ajili ya hasa wale wanaoingia kwenye biashara na nini. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, huu mradi ni mzuri sana hasa kwa watumishi wa umma, na tunadhani miradi ya namna hii tutaendelea kuiangalia namna ya kuijenga, na hasa sasa hivi tumepata pia eneo kule Kawe, tunatarajia pia kujenga ghorofa la aina hii. Na pia Dodoma tuna miradi mingine ambayo tunabuni ya aina hii, pia tumeshaomba mkopo Wizara ya Fedha kupata kibali cha kukopa kwenye mabenki tuweze kutekeleza mradi ambao wa nyumba 1000 kule Dodoma. Mheshimiwa Waziri, miradi mingine, kazi nyingine ambazo tunaendelea nazo ni usimamizi wa majengo. Huko Geza Ulole tuna mradi ulishakamilika wa nyumba 320 ambao nyumba zaidi ya 260 tunapangisha na tunasimamia hizo nyumba. Pia tunasimamia nyumba huko Bunju, eneo la Mkundi, tunawasimamia pia Kisesa Mwanza. Na pia Mheshimiwa Waziri, miradi mingine ambayo tunatarajia pia kuuza viwanja huko Arusha, tumeshapima viwanja 326 kwenye eneo la Usa River. Kwa hiyo viwanja hivyo vimeshakamilika. Sasa hivi hatua inayofuata ni kufungua zile barabara za eneo la viwanja ili wananchi waanze kununua, na tunachukua fursa hii pia kwa kupitia wewe tuwakaribishe watumishi hasa wa umma wajitokeze kwa wingi kuchangamkia fursa. Viwanja hivyo vina hali nzuri na viko karibu na barabara kuu inayoelekea Arusha, eneo la Usa River. Mheshimiwa Waziri, moja ya changamoto ambazo tunakabiliana nazo ni mtaji mdogo. Lakini tushukuru mifuko ya hifadhi ya jamii walitoa mtaji wa bilioni 60 ambayo ndio tumeanza nayo kazi hizi. Kwa mfano mradi kama huu, mradi wa Geza Ulole, mradi ambao unaendelea Dodoma Kisasa Relini na Hilltop kule, na miradi mingine ambayo iko Bunju na Kisesa Mwanza na Mkundi. Fedha hizo tunaendelea kutumia na sasa hivi thamani yake imeshafika bilioni 74. Kwa hiyo kwa uwekezaji kuna faida, kwa sababu tulianza na bilioni 60, sasa hivi tuna bilioni 74. Na jitihada nyingine ni kuendelea kuongea na wawekezaji waongeze mtaji, na pia tutaangalia uwezekano wa kukopa kwenye mabenki ili tuweze kuendeleza miradi mingi zaidi. Na pia Tunaongeza ufanisi kwa maana ya kubuni njia mbalimbali ambazo zitapunguza gharama ya miradi yetu, na kwa sababu hiyo tumeunda kitengo cha ujenzi ambacho sasa hivi tumefika daraja la kwanza. Kwa hiyo hili linatufanya sisi tujenge nyumba hizi wenyewe, kwa hiyo gharama yake itashuka badala ya kutumia wakandarasi ambao gharama zinaenda juu. Pia tuna kitengo cha ushauri na ushauri elekezi ambacho pia tunapunguza gharama. Kwa hiyo ndio maana nyumba zetu zinaanza, gharama zake zinaanza kuwa chini. Mheshimiwa Waziri, pia tuna malengo ya kuendelea kujenga nyumba kwenye halmashauri mpya na tayari tumeshatuma mapendekezo huko kwenye halmashauri, na halmashauri ya Mbeya imeshaonyesha nia ya kutaka kupata nyumba za watumishi housing, na vile vile halmashauri ya Songea wameshaleta mapendekezo yao, tumeshaanza kuyapitia. Sasa hivi tuko kwenye hatua ya kujadili mkataba utakuwaje. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, lengo letu hasa ni kuhakikisha kwamba watumishi walioko kwenye halmashauri mpya wanapata nyumba za gharama nafuu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, nipende pia kuchukua fursa hii kuishukuru sana Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma, na hasa kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa hatua ambayo ofisi yako imechukua kuweza kutusaidia kwenye eneo la kulipa mishahara ya watumishi, ambayo hii itasaidia sana kwenye kupunguza gharama za nyumba.
Angependa kuona yanafanyiwa kazi vizuri ni yale maeneo yanayotoa motisha kwa watumishi wa umma, lakini yale maeneo ambayo yanatatua changamoto zinazowakabili wastaafu wetu wanapomaliza kulitumikia taifa. Kwa hiyo katika vitu ambavyo ni changamoto kwa watumishi mahali popote wanapoelekea kwenye uzee na kushindwa kuendelea kutekeleza majukumu yao ya kila siku ni kupata makazi bora ya kudumu ambayo yatawasaidia kustaafu vizuri. Kwa hiyo tulipoanza na taasisi yenu, lengo kubwa lilikuwa ni kuhakikisha tunatatua ama tunatanzua tatizo la makazi kwa watumishi wa umma. Sasa nimefurahi sana leo nimekuja kutembelea mradi huu wa hapa Magomeni. Apartment 88 zote zimenunuliwa na watumishi wa umma. Nimekagua mpaka huko ndani, nyumba nzuri bora na kwa kweli zinawafaa watumishi wa umma. Jambo jingine ambalo limenifurahisha, mmejaribu kuhakikisha nyumba hizi mnaziuza kwa bei pungufu ya bei ya soko. Kwa hiyo nyumba zenu zina unafuu wa bei ya soko kwa 10% mpaka 30% ukilinganisha na bei ya nyumba nyingine hapa nchini. Hilo ni jambo zuri, na hiyo kwa kweli lazima niwapongeze. Lakini jambo jingine, mmeruhusu watumishi wa umma waweze kupata nyumba hizi kwa mkopo, tena wakati mwingine kwa dhamana ya pamoja. Jengo lenyewe linawekwa kama dhamana ya pamoja kwenye mkopo kwenye mabenki. Sasa ukifanya hivyo unarahisisha uwezo wa mtumishi wa umma kuweza kujipatia makazi kama haya ambayo ni makazi bora yanayoweza kumsaidia. Lakini tumekubaliana kwamba bado tuna changamoto, na changamoto zilizopo ni changamoto zifuatazo. Miji yetu inakuwa, na kadiri miji inavyokuwa, watumishi wa umma wanafanya kazi kwenye taasisi mbalimbali kwenye miji hiyo. Tumeanzisha halmashauri, tuna watumishi wa umma wanafanya kazi kwenye halmashauri hizo mpya, wilaya mpya na maeneo mengine. Naposema maeneo mengine, kwa mfano Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya kazi kubwa ya kujenga miundombinu ya kutoa huduma kwa wananchi, zahanati, vituo vya afya, hospitali za rufaa, maeneo mengi tu nchini. Lakini uhaba wa nyumba kwa watumishi bado ni mkubwa. Kwa mimi niwaombe, labda nitoe agizo kabisa hapa, Pamoja na kazi nzuri hii mnaoifanya kwenye majiji makubwa, mmeona hapa Dar es Salaam tumefanya kazi nzuri sana. Tunakwenda Mwanza, Tutafanya kazi nzuri. Tuna mpango wa kujenga nyumba 1000 pale Dodoma. Hiyo ni kazi nzuri sana. Naomba hiyo miradi iendelee. Tuna miradi mingine hapa Dar es Salaam. Lakini kama tulivyokubaliana, concentration pia iende sasa kwenye maeneo ya wilaya mpya na halmashauri mpya, maeneo ambayo yana changamoto kubwa. Kule tunaweza kufanya mambo mawili. Jambo la kwanza, mmeanzisha uwekezaji wa pamoja, Pamoja Fund. Kwenye Pamoja Fund nichukue nafasi hii kuwaomba muwahamasishe mamlaka ya serikali za mitaa kwenye hizo halmashauri mpya na kwenye wilaya mpya, wakiwa ni sehemu ya Pamoja Fund. Mimi nina uhakika kabisa tunaweza tukapata faida, ni faida fund. Tukapata nafasi ya kufanya nini? Ya kuanza kujenga nyumba kwenye maeneo hayo mapya ya utawala. Lakini mwaka mmoja mlifanya kazi nzuri sana ya kujenga miundombinu ya makazi wezeshi kwenye maeneo ya vijijini. Mnakumbuka?
Yeah.
Mlisaidiana na TEA, Mlisaidiana na TEA.
Ndio.
Mmetusaidia sana, mlijenga nyumba kwenye shule zetu za sekondari, kwenye zahanati huko vijijini. Ninaomba katika mkakati ambao mnatakiwa pia kuuangalia ni kupeleka tena huduma hiyo kwenye halmashauri zetu. Huko ambako tumejenga hospitali, tumejenga zahanati, tumejenga vituo vya afya, lakini mmeona serikali sasa hivi ina utaratibu wa kimkakati wa kujenga shule kubwa za sekondari za wasichana na sekondari katika kata maalumu na katika maeneo mbalimbali nchini. Ninaomba tujaribu kurudia ule mpango ambao tulifanya kazi vizuri na TEA na tukaweza kupeleka huduma ya makazi bora kwa watumishi hasa maeneo ya vijijini. Hiyo ni motisha kubwa sana kule. Lakini ninajua kwamba mmekwenda vizuri sasa hivi kwa sababu thamani ya mfuko imeongezeka. Sasa hivi mmefika kipande kina thamani ya shilingi 317.34, kitu cha namna hiyo kama nakumbuka vizuri. Sasa kama thamani ya mfuko imeendelea kuongezeka, hilo ni jambo zuri. Ni jambo zuri, wale wawekezaji ambao wanawekeza fedha zao kwenye mfuko watakuwa na uhakika wa gawio. Mpaka sasa mmeshatoa gawio zaidi ya bilioni 1 na kitu. Kwa hiyo tukiendelea hivyo, mmesema hapa mna changamoto ya mtaji. Sasa kama tutaendelea kutunza thamani ya mfuko, tukarudisha gawio kwa wawekezaji, wawekezaji watapata ari ya kuwekeza fedha zao vizuri kwenye mfuko na tutaondoa changamoto hiyo ya mtaji. Sasa eneo ambalo ningependa kuagiza, mnapotoa gawio kwa wawekezaji, msisahau kutoa gawio kwa serikali. Mmeshatoa bilioni 50. Nadhani tuongeze. Kadiri tunavyofanya vizuri, tuendelee kuongeza. Tuendelee kuongeza kurudisha serikalini, kwa sababu tunaporudisha huko tunafanya na sisi uwekezaji pia huko. Hapa mmesema mnaitegemea serikali, Wizara ya Fedha kutoa mkopo ili kazi iendelee. Kwa hiyo kadiri tunavyorudisha gawio hiyo kwenye serikali ndipo tutapata tena mkopo wa kuweza kuendeleza ujenzi huo vizuri. Sasa mimi nitoe wito kwa maafisa utumishi wanaoshughulika na utumishi wa watumishi wa umma, lakini na wale maafisa wanaoshughulika na utawala wa utumishi wa umma nchini. Hebu tusaidie katika maeneo ambayo tunaweza kufanya vizuri kuwasaidia watumishi wetu ni kuwaunganisha na Watumishi Housing, kusudi waweze kujua fursa hizi za kupata makazi zinapatikana kwenye taasisi yao ambayo imeanzishwa na serikali, inasimamiwa na serikali yetu ya awamu ya sita, kuondoa tatizo la makazi kwa watumishi. Hapa tumejifunza kitu kimoja. Watumishi wa umma, mtumishi yeyote mahali alipo anaweza akanunua nyumba hata hapa Dar es Salaam, akiwa mahali popote kwenye mkoa wowote. Anaweza akanunua nyumba Dodoma, anaweza akanunua nyumba Mwanza na mahali popote. Sio lazima akakae yeye, inakuwa ni uwekezaji pia wa mtumishi wetu kumsaidia kuongeza kipato. Tumeshuhudia hapa kuna nyumba ambazo watumishi wa umma wamezinunua, lakini hawaishi hapa Dar es Salaam, wanaishi kwenye mikoa mingine, lakini wanazitumia kama chanzo cha kuongeza mapato. Kwa hiyo tutoe wito kwa wenzetu wanaosimamia rasilimali watu, maafisa utumishi wanaosimamia utawala wa rasilimali watu kwenye maeneo yote nchini, kuwasiliana na taasisi yetu ya Watumishi Housing ili wajue miradi walionayo iko wapi, Miradi hiyo itakamilika lini? Utaratibu wa kuuza hizo nyumba ukoje? Na wawatangazie watumishi wetu wa umma waweze kufaidika na jambo hili. Ni jambo jema sana na linaweza likawasaidia sana watumishi wa umma kuongeza kipato katika kipindi hiki ambacho wako wanaendelea kutumikia taifa letu. Kwa hiyo nisisitize thamani ya fedha. Kila mradi uhakikishe unatumia thamani ya fedha halisi iliyopangwa. Hilo ni jambo la msingi. Serikali yetu imejikita katika kuwa na matumizi sahihi ya fedha kwa mradi unaokusudiwa kutekelezwa. Lakini pia ubora. Kuna maeneo tumeona hapa na tulikuwa tunatembea na nyewe wenyewe mmeona kuna maeneo bado kidogo yana leakage, yana vitu vya namna hiyo. Sasa majengo haya kama tunayajenga na yanachukua watu wengi kwa kiasi hicho ambacho tumekiona, ni lazima tujitahidi kusimamia. Sasa hivi mmeshakuwa na kampuni yenu ya ujenzi, lakini pia ina jukumu pia la kusimamia shughuli za ushauri elekezi. Limeshapata sifa ya kuwa na leseni ya class 1. Kwa hiyo mnaweza kujenga wenyewe, mkajisimamia wenyewe, mkapunguza gharama za ujenzi, nyumba zikaendelea kuwa za bei nafuu, lakini mkajisimamia kutengeneza miundombinu yenye viwango na ubora unaotakiwa. Kwa hiyo kwa kweli mimi niseme nimefarijika. Niwaombe muendelee kusimama imara kuendeleza hii kazi nzuri ya kutatua tatizo la makazi kwa watumishi wetu, makazi ya kwao wenyewe, lakini wanaweza wakayatumia pia kama ni chanzo kingine cha mapato cha kuwasaidia kuongeza mapato katika shughuli zao za kila siku. Nawashukuru sana na nimefarijika kwa ajili ya mradi huu. Lakini kubwa labda kabla sijasahau, tumeona maeneo ambayo bado hayana wapangaji. Tumegundua ground floor imejaa, lakini first floor bado. Kwa hiyo tumekubaliana hapa ndani ya miezi 6 mtakuwa mmeweka mkakati wa kubadilisha matumizi ya first floor kutoka kuwa eneo la biashara kuwa ni makazi kama ilivyo kule kwingine. Kwa hiyo mimi nadhani huu mkakati muanze haraka. Tunapata hasara. Jengo linapokuwa halina watu wa kupanga, hiyo ni hasara kwenye taasisi. Kwa hiyo kama kweli miezi 6 mmekubaliana kwamba mtakuwa mmekamilisha hii kazi, na sisi tutarudi baada ya miezi 6 tukague mmeshabatilisha matumizi kutoka kwenye biashara lakini kwenda kwenye makazi ambayo ninaamini kabisa mkishaanza tu hizi nyumba zitachukuliwa kama zilivyochukuliwa hizo nyingine, kwa sababu sasa hivi jengo limeshaisha lote, nyumba zote 88 zina watu wanaoishi. Kwa hiyo nina uhakika hata hizi 4 ambazo mtaziongeza kwenye hii first floor hii ambayo tunaibadilisha matumizi yake, ninaamini kabisa zitachukuliwa na tutaondoa hasara kwenye shirika. Kwa hiyo hilo ni jambo jingine, mlifanyie kazi kwa haraka sana.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.